Wakati mwingine Mungu ataruhusu jaribu likufikie, ila si yeye anayekujaribu, lakini aliruhusu jaribu likupate. Sasa kila jaribu unalolipitia usifikiri Mungu hayuko na mimi, Mungu ameniacha, ndio maana napita kwenye hili. No, mengine ni yeye anayekusogeza mpaka eneo la tukio, alafu anakuachia show upambane, anakaa kama referee, anatoa instruction ya vile inatakikana kuwa. Ayubu 1:12 maandiko yanasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yako katika uwezo wako, lakini vinaanza vigezo. Referee anatoa instruction, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Ni Mungu anamruhusu adui akujaribu, lakini anaweka vigezo ya kwamba vyovyote unavyofanya awe salama. Gusa unavyogusa, piga unavyopiga, na mtaka awe hai. Sawa? Kwa lugha nyingine, Mungu anajaribu kumwambia mpinzani wako ambaye ni adui ya kwamba akivuka utaratibu wa kawaida hautadili naye wewe. Ni Mungu anaingilia kati, anasema nilitoa maelezo asiguswe, unamgusaje? Sasa msogeze mwanangu hapa tuzipange. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa ajili hiyo nataka nikwambie ikae vizuri kichwani. Haya unayofundishwa madhabahuni, kile unapaswa kuyafanya ili yalete matokeo ni kuyachukua hivyo yalivyo, alafu unarudi nyumbani unaanza kusoma upya. Anytime unapofungua maandiko haya kusoma, kuna kitu Roho Mtakatifu anakusemesha kwenye engo nyingine ya hiki ambacho umefundishwa. So unaanza kumuona Mungu kwa ukubwa sana kwenye hili andiko ambalo sisi tumelichokoza ndani yako leo kwenye ibada. Ukitulia nyumbani unalipitia peke yako, unaona revelations tofauti kutoka hapo. Mungu anaenda kukusemesha. Ndiyo maana tunataka mje na diary, muandike, mrudi nyumbani msome Biblia. Lazima usome Biblia. Shetani anasoma Biblia. Shetani anaijua ahadi ya Mungu juu yako. Mbaya kuliko vyote, wewe hujui ahadi ya Mungu juu yako. Nao shetani akikukamata huna chochote cha kujitetea kwa sababu hujui ahadi. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo pale sura ya 4, wakati Yesu ametoka kufunga 40 kavu, anapoenda kujaribiwa, maandiko yanasema jamaa likamchukua likaanza kumtamanisha vitu. Nao angalia, Yesu anamjibu shetani according to what is written in the Bible. Anasema hivi, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.